Karibuni tena, let's have a word of prayer. Tuweze kuendelea na vipindi ambavyo tumekuwa navyo. So tuweze kuomba. Baba mwema unayetupenda, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Tunapoenda kujifunza tena somo hili, tunaomba uzungumze pamoja nasi. Hebu tuelekeze katika ukweli wako, na zaidi ya yote tunaomba kwamba kwenye kipindi hiki cha kujifunza kuhusu afya zetu, tunaomba uzungumze pamoja nasi. Tunaomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Tumeweza kuangalia sehemu ya ubongo wetu na jinsi ambavyo ubongo wetu umeweza kuwa umeumbwa na kufanya kazi, na tukaweza kupata kwamba hardware hii yetu ya ubongo basi ni sehemu ambayo ni muhimu kwa ajili ya wafanyakazi wa afya yetu ya ubongo, kwa ajili ya kutupatia maisha ya furaha, afya na kuridhika katika maisha hayo. Katika sehemu hii ya pili, ningelipenda tuweze kuangalia kipengele fulani katika hardware ya binadamu inayoitwa ubongo, na tuweze kuangalia jinsi ambavyo inafanya kazi na uhusiano unaweza kuwepo kati ya afya yetu na jinsi ambavyo sehemu hiyo ya ubongo inafanya kazi. Ubongo wa binadamu kwanza kabisa imegawanwa katika sehemu mbili za muhimu, katika mkono wa kushoto, mkono wa kulia. Na katika sehemu hizo ningelipenda tuweze kuzungumzia sehemu fulani muhimu. Jambo la kwanza, kuna njia moja ambayo inakuwa rahisi kwangu kwa ajili ya kuweza kuzungumzia sehemu hizi muhimu za ubongo. Na sehemu hizo tutaweza kujifunza kupitia picha iliyo mbele yako. Unapoangalia ubongo wa binadamu, kuna sehemu iliyo katikati. Kwa mfano, unaposhika mkono wako alafu uweze kuweka almond mbili ama walnut mbili, chochote utakachokipata. Tuseme unaweza chukua mawe mawili yanayofanana. Ukiyachukua hayo mawe mawili yanayofanana uyaweke kwenye mkono wako. Mimi nikichukua almond mbili, utapata ya kwamba umekuwa na sehemu zako za ubongo zilizo mbili, wa kushoto kulia, jinsi ambavyo ziko mbili hivyo. Na ukiweka tena zingine mbili, utapata sehemu nyingine ya ubongo ambayo ziko mbili, kulia kushoto. Sasa nataka tuangalie sehemu fulani zinazopatikana hapo katikati. Kwa hivyo sasa mkono wako huo unapokuwa na mkononi, huo mkono nataka ukue ndio kitu cha kukuelekeza ya kuweza kukusaidia kupata picha hii ya sehemu ambazo ningelipenda tuweze kujifunza kuhusu afya yetu ya ubongo. Kwa hivyo unaposhika mawe hayo manne, sasa yamekuwa maana kwa sababu uliweka ya kwanza mawili, umeweka ya pili mawili. Kwa hivyo ulipoweka mawe hayo mawili na ukayashika mkononi, ukikunja ngumi yako uelekeze ukutani, samahani, uelekeze kwenye uani, I think kama sijui kama ndio nimekosea, roof, the ceiling ya nyumba, utakuwa umepata kichwa chako kilicho na ubongo ambao umefunikwa na mifupa ya akili, mifupa ya kichwa, samahani. So hapo ndani unapata kuna sehemu ya ubongo ambayo huwa inakaa kama kofia ile ambayo mawakili au mahakimu wanapenda kuvaa. Unapata ubongo wa binadamu unakaa hivyo. Alafu juu ya ngumi hii unaweza weka makaratasi manne ambayo inakupatia sehemu zingine zilizo juu ya system hii inayoitafuta kwenye ngumi hapo. System hiyo iliyo kwenye ngumi hapo ni system ambayo nataka tuizungumzie inayoitwa limbic system. Sasa unapoangalia limbic system ya binadamu, ni system ambayo kwa njia fupi iko na amygdala na iko na hippocampus na sehemu zingine kama thalamus. Sasa sehemu hizi tunapozizungumzia ni sehemu ambazo ziko muhimu sana katika ninachoenda kukizungumzia katika kipindi changu cha pili. So uliposhika mkono wako hivi, so unapata ya kwamba sehemu kuanzia mkono huu hapo mahali ngumi yako inakunjia ni kuanzia shingo kwenda kwa kichwa, na hapa ndio unapata kuna ile cervical vertebra hapa katikati. Alafu sasa mawe yale manne uliyoyaweka hapa pea mbili mbili inasimamia the limbic system. Alafu Kwenye mkono huu wako kidole hiki kinasimamia the anterior cingulate cortex ambayo inaitwa ACC. Nitaelezea zote zote kazi zake. So tunapozungumzia the limbic system, sehemu hii ya chini ya binadamu ni sehemu ambayo inahusu vitu hivi vilivyoviweka hapa katikati, the hypothalamus na ulika pia amygdala, na kuna sehemu nyingine inaitwa hippocampus. Ni sehemu ambazo zinaitwa the limbic system ya binadamu, ambayo kwa njia fupi kazi ya limbic system ya binadamu ni kazi ambayo inafanya ya mambo. Jambo la kwanza, limbic system iko na kazi muhimu za binadamu. Ya kwanza ni ile center inayohusu kujifunza mambo kwa ajili ya kutumia kumbukumbu. So sehemu tunayoitumia kwa ajili ya kumbukumbu inapatikana katika the limbic system, na pia hiyo ndio inatusaidia katika mambo ya emotional response katika maisha, na pia inasaidia wakati mwingine katika body coordination, jinsi ambavyo mwili wetu unavyofanya kazi. Memory zetu zote za binadamu tulizo nazo, kumbukumbu zetu zote zinahifadhiwa katika sehemu hii ambayo tumesema pia inaitwa the limbic system. The limbic system ni sehemu ambayo iko na umuhimu sana kwa ajili ya kujifunza using memory, kwa kufanya uhifadhi wa habari kwenye kumbukumbu yetu, na ndio inahusu pia sehemu inayohusu mambo ya kuhifadhi experiences za maisha na kumbukumbu za maisha. Na pia hiyo ndio mahali ambapo unapata belief system zetu zimekaa installed, na vision, mambo ya auditorium, mambo ya masikio kusikia, mambo ya macho, mambo ya language ya mwili, mambo ya kuweza kufanya mambo yanaitwa cognitive processing. Yote yanapatikana katika sehemu hii inayopatikana juu ya limbic system. I think hiyo ni vizuri imeweza kuclarify ya kwamba the cognitive part ya binadamu inapatikana juu ya the limbic system. Eh? Now, but the one ambayo ina deal with mambo ya memory, memory response na body response na emotional response ni the limbic system ambayo tumesema ya kwamba umeitengeneza kwenye mkono wako kwa kuweka mawe manne ama vijiwe vinne mpea mbili mbili, kwa sababu ya kushoto na kulia, jinsi ambavyo ubongo umeweza kuwa umegawanywa. Sasa tunapoendelea kuzungumzia ubongo basi, kwa hivyo limbic system ya binadamu ni sehemu ya ubongo ambayo inafanya kazi wakati ambapo unataka kujifunza kuhusu kitu na kutumia memory, tunaita cramming. Alafu pia inafanya kazi ya kusaidia training using the drive of fear or the drive of pleasure or reward. Inatumika katika system hiyo ya limbic system. Now, so ukipata kuelewa ya kwamba the limbic system ina function using the emotional part, then this is a very important part ya binadamu ambayo inaweza tusaidia kujua baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu vya kuweza kuvizingatia katika afya yetu ya akili kwa sehemu hii tunayoizungumzia. So tuko na structure hapo mbele ambao ni the brain itself. Now the brain tumezungumzia amygdala ambao kumbuka kwenye ngumi yako ulipoiweka na ulipoangalia ngumi yako ikaangalia kwenye ukutani juu ya, samahani, ikaangalia juu ya paa, ulipoweka pale ukapata the limbic system na hapo katikati kuna amygdala. So that amygdala ndio sehemu ambayo tunataka kuizungumzia kwa sasa, na hiyo amygdala iko na sehemu zingine ambazo zinahusiana nayo. Amygdala inafanya kazi pamoja na the hypothalamus pamoja na sehemu nyingine inayoitwa pituitary, and then kuna sehemu nyingine ambayo iko outside the brain ama iko nje ya ubongo, inapatikana nje ya ubongo, sehemu hii ya nyuma kwenye tako lako juu kidogo, hapo unapata kuna sehemu zingine zinazoitwa kidney zinapatikana pale. Zote zinafanya kazi kwa pamoja. Alafu kuna sehemu inayoitwa the hippocampus na kuna sehemu inayoitwa the frontal lobe. So hizo sehemu zote ndo nataka tuweze kuzizingatia kwa njia fupi tu, kwa njia inayoweza kutusaidia. Tumesema kwamba hypothalamus, amygdala, hippocampus, the kidneys zilizo na gland fulani. Sijui gland kwa Kiswahili itakuwa tunaita vipi? Sijui itakuwa tunaita gland vipi? But gland kwa mfano tukitumia mfumo unaoweza kueleweka labda, Ni hii sehemu inayopatikana, kwa mfano ukiwa unaangalia hapa, sijui kwa Kiswahili inaitwaje, kuna hizi vitu zinapatikana hapa, tonsillitis hizo, tonsils, tonsillitis, tonsils, tonsillitis inaweza ni ugonjwa, tonsils hizi hapa. And then pia I think kama sijakosea, kuna zile ambazo zinapatikana chini ya mikono hapa. So kuna glands kama hizo zinazopatikana kwa kidney ya binadamu. So hizo ndo zile sehemu ambazo nataka tuziangalie kwa sababu zinafanya kazi kwa pamoja na ubongo wetu na sehemu ya ubongo inayoitwa amygdala. Now the very first thing ambayo nataka tuweze kuzingatia ni kitu fulani. Kidogo tu. Sijui mbona every time nikipost lazima nianze vizuri. Tutarekebisha hiyo wakati tunaenda kuangalia jambo lingine. So tunapozungumzia amygdala ambayo ni hiyo sehemu yetu ya ubongo, jinsi ambavyo ubongo umeweza kukua designed ufanye kazi, wakati wote ambapo amygdala iko active na iko overactive ama imesisimuliwa na inafanya kazi kwa nguvu sana, wakati wote ambapo iko hivyo, basi sehemu nyingine ya ubongo ambao huwa inafanya kazi wakati ambapo amygdala haifanyi kazi huwa inakuwa imetulizwa ama imekuwa imewekwa katika hali ya kukua chini ya amygdala. Kwa mfano, kuna sehemu hapa juu hapo mahali unapoona hiyo kara, sijui tuseme ni green, acha nikuonyeshe. Kuna kara fulani iko hapo. Hiyo hapo. Hapo kwa frontal lobe hapo kwenye upaji wa uso wako. Kuna sehemu hapo ya ubongo inayofanya kazi ya kutawala maamuzi ya binadamu kwa frontal lobe. Hiyo sehemu kwa mfano, wakati wote ambapo inafanya kazi au inatumika ama waya zinazofanya kazi hapo zinawashwa, zinapigwa, then hiyo sehemu ya ubongo huwa inafanya amygdala kazi yake inakuwa iko chini kuliko sehemu hiyo ya kufikiria. Haya, kuna hiyo sehemu nyingine tuliyoisema ambayo inaitwa the ACC, the anterior cingulate cortex. Hiyo sehemu wakati wote ambapo iko active huwa inapunguza the activities katika amygdala. So kwa kifupi, jinsi ambavyo ubongo ulivyoweza kusudiwa ufanye kazi ni hivyo. Wakati wote ambapo amygdala ya binadamu ipo active, then sehemu nyingine ya ubongo huwa iko lower in activity kuliko amygdala. Kumaanisha ikiwa kutakuwa na activity katika ubongo ambayo imetoka kwenye mazingira ya mtu ama kuna tukio kutoka kwenye mazingira ya mtu ambayo imesababisha sehemu hiyo ya ubongo ambayo ni amygdala ikuwe imesisimuliwa, imekuwa active, huwa inaziba ufanyikazi wa sehemu nyingine. Kwa mfano, mbili muhimu tumezungumzia ni anterior cingulate na ya pili ni the front lobe. Now, kwa nini iko hivyo? Kwa mfano, wakati wote ambapo mtu amekuwa na a panic attack kwa sababu ya kuona kitu chenye hatari, amygdala ni sehemu ya ubongo ambayo inafanya kazi ya kutahadharisha. Inamtahadharisha huyu mtu na kumweka kuwe makini sababu ya lile changamoto ambalo lipo mbele yake. Na wakati huo huo inasababisha mwili uanze kupiga kwa kasi kwa sababu ya homoni ambazo huwa zinakaa released ama zinatolewa na glands zinazopatikana katika, kumbuka tumesema kidney. Kidney ni figo. Figo zikitoa chembe chembe zile za stress ikimwaga kwenye damu inasababisha moyo wa binadamu upige kwa kasi. Unapopiga kwa kasi, kitakachotendeka baada ya hapo ni kwamba damu itakuwa inakimbia katika mwili kwenye kasi, katika misuli, kukuandaa kwa ajili ya kukimbia au kupambana na lile tatizo. Lakini wakati ule ule inapofanya hivyo, mwili pia huwa umeandaliwa kwa ajili ya hatari au changamoto yoyote ambayo itakuwa inatokea. Maanisha kuna kemikali za kupigana na ugonjwa ama za kupigana na virusi ama za kupigana na sumu ambayo inaweza ingia kwa mwili wakati ambapo kuna mapambano Au inflammation inayopambana na mali ya mambo ya uvimbe, vitu kama hiyo. Inakuwa mwili ishaandaliwa, imemwaga kwenye damu ambayo itakusaidia ikiwa utapata kupata matatizo yoyote ama kuumia wakati ule ambapo unapambana na lile tatizo. Kwa hivyo wakati wowote ule ambapo amygdala imesisimuliwa, then unapata binadamu huo wakati ambapo kinachofanya kazi ni sehemu yake ya amygdala ambayo huwa inafanya kazi sababu ya kupitia emotions. So kumaanisha wakati ambapo amygdala ya mtu iko high, then huyo mtu ni mtu ambaye kwa wakati huo ataongozwa na feelings na emotion atakazokuwa nazo wakati huo. That means ya kwamba ubongo wake wa mbele ambao ni sehemu ya kutafakari na kutathmini mambo ambao ni reason, itakuwa ijapokuwa itakuwa iko on, lakini uwezo wake wa kufanya kazi vizuri kwenye akili timamu utakuwa iko hali ya chini. Kumaanisha ikiwa huyu binadamu atafanya uamuzi wa muhimu wa maisha wakati ambapo amygdala imesisimuka, iko hali ya juu, kuna uwezekano atafanya uamuzi ambao si wa busara. And that's why then iko advisable ya kwamba wakati ambapo binadamu uko na excitement ama umesisimuka ama uko na akili ambayo imewaka, hisia ziko juu, usifanye uamuzi wa kifo na kupona ama uamuzi wa kifo na uhai, kwa sababu kuna uwezekano hautakuwa una uwezo wa kutafakari bila kuongozwa na hisia. Na ndio maana yake, kwa mfano, ukiwa umesisimuka, waweza pata mtu amekuwa na msisimuko wa tuseme hasira, sababu pia inapatikana katika sehemu hiyo ya amygdala. Unapata huyo mtu reasoning yake itakuwa iko katika hali ya chini, hataweza kureason jambo zuri la kufanya ni lipi, na anaweza pata amepata kuumiza mtu bila yeye kufanya kitu gani, bila yeye kuwazia kitendo alichokifanya kwa wakati huo. Ndiposa baadaye unapata mtu anaanza kujiuliza swali, kwani ni nini hii ambayo nimefanya? Anaanza kujutia ule uchaguzi alioufanya. Na wakati huo huo unapata sehemu hii ya anterior cingulate, ambayo kwa njia fupi inaweza ita A anterior cingulate C cortex, ambao ni C ACC, huwa ambao ni sehemu ya ubongo ambao inapatikana kama sijakosea juu ya laini yako ya masikio juu kidogo, mahali ambapo kama sijakosea hii inaenda kupatana na laini yako ya masikio huko nyuma. Hiyo sehemu ya ubongo huwa inahusu kuwa na hali ya utu, na tunapozungumzia hali ya utu ni ile hali ya kuwa na akili iliyowashwa kuwazia mema wengine, ama kukuwa na hali ya kukuwa na empathy na sympathy na binadamu mwenzako. So wakati huo pia huwa inakuwa imezimika, kumaanisha huyo binadamu atakuwa anajiwazia manufaa yake kwa wakati huo badala ya kuwazia manufaa ya mtu mwingine. And that's why kwa mfano ikiwa mtu yupo kwenye hisia za juu ya kwa mfano tuseme hisia zinazoongoza vitendo vya ngono, sababu pia zinapatikana katika amygdala. Utapata binadamu huyo kwa wakati ambapo atakuwa na huo hali ya msisimuko, number one, ubongo wake wa mbele ambao ni wa kufikiria hautakuwa uko clear. Number two, ubongo wa kuwazia mtu mwingine unapata hauko pia clear. Kinachomuongoza basi wakati huo ni ule msisimuko wa mwili. Number two, hatakuwa na hali ya kuwazia kitendo anachokitenda kwa muktadha wa kitamfurahisha au kumuadhiri huyu mtu mtendewa vipi. Kwa hivyo hiyo ni ile sehemu ya binadamu ambayo kwa njia fupi tutasema ya kwamba ni binadamu ambaye anaongozwa na hisia za chini ama hisia za mwili ama hisia za unyama. And that's why hasira, hisia za ngono, chuki, uoga, yote ni zile hisia za binadamu za chini. Kwa hivyo wakati wowote tukio limetokea ama mawazo yameingia kwenye akili yakakubalika, yakaanza kusisimua amygdala, basi yatakuwa yanaathiri jinsi ambavyo binadamu huyo atakuwa anafanya kazi yake katika mwili wake.
Na ukienda mbele kidogo tuangalie jambo lingine. Kuna kitu ambacho ningelipenda tuweze kuangalia kuhusu amygdala. So kazi ya amygdala ni kama kazi ya alarm kwenye jengo. Na kazi ya alarm ni kupasa sauti, kupatisha habari kwamba kuna changamoto mahali fulani ama kuna tatizo mahali fulani, tunahitaji msaada. Kwa hivyo ubongo huu unapopiga, unapiga, unatuma ujumbe kwa sehemu inayoitwa the hypothalamus, ambayo ndio anapasha habari, samahani. Akishapasha habari, anapasha habari kwa sehemu nyingine ya ubongo ambayo inaitwa pituitary. Now the pituitary ambayo iko connected closely na amygdala na inapatiana ujumbe kwa nje ya mwili kuita msaada, na huo msaada sasa ndio ambao unakuja katika mfumo wa stress hormones. Hizi stress hormones ndizo ambazo zinafanya mwili inakuwa katika hali ya juu ya alert, inafanya mwili kuwa tayari kwa ajili ya kukimbia au kupambana na tatizo lolote. Wakati huo huo ambapo ubongo umeshafanya kazi hiyo yote ya kutuma ujumbe katika sehemu hizo ambazo nimezitamka, then kuna sehemu inayopatikana kwenye ubongo, sehemu ya mbele, ambao huja kutathmini na kujiuliza swali ikiwa changamoto lenyewe ni changamoto la kweli na ni changamoto lenye emergency kiasi gani, ama lenye tukio la uzito upi. Ukipata ni tukio ambalo sio la kifo, basi kulingana na msaada ulioletwa, basi naweza kuuliza swali kama tunahitaji zaidi au hatuhitaji zaidi, imetoshea hapo. So kwa mfano upate mtu amepata nyoka ama amepata kamba inayokaa kaa nyoka, alipoiona labda sababu ya kumbukumbu alionayo kuhusu nyoka akadhania ni nyoka. Wakati huo huo alarm ya amygdala itapasa sauti, itapata kutuma ujumbe kwa hypothalamus. Hypothalamus ita release chemicals kuenda kwa pituitary, naye pituitary ita release hormone ambayo itasababisha adrenal glands zinazopatikana kwa kidney zi release adrenaline hormone ambayo ni stress hormone, ambayo ikishaingia kwa mwili itakuwa inakuandaa kwa ajili ya kukimbia au kupambana na ile nyoka kwa wakati ule. Wakati huo huo, hii sehemu ya ubongo ambayo tunaita the frontal lobe itakuja kutathmini, kujiuliza, je, okay, huyu nyoka ni mkubwa kiasi gani na huyu nyoka ni nyoka aina ipi? Kumaanisha unaanza kuangalia fact ya mazingira ya lile tatizo. Ukigundua ni nyoka, then the frontal lobe inatuma ubongo back to, samahani, inatuma habari back to the hypothalamus, kwamba the hypothalamus jua kwamba jua nini, hii si nyoka, hii ni kamba. Nayo hypothalamus ikishapata ujumbe, then communication ile yenye ilikuwepo kwa pituitary gland inakatika, ya kwamba basi hii tatizo tulilo nalo halihitaji kutuma msaada mwingine, na inatumia sehemu inayoitwa the hippocampus. So hippocampus ndio ambayo the frontal lobe inafanya kazi kupitia the hippocampus. Hippocampus ikishapata habari kwamba tatizo lenyewe sio kubwa vile, alihitaji mshtuko ambao umefanyika ama halihitaji msaada ambao umepatiana, then the hippocampus, jinsi ambayo picha hivyo inavyoonyesha, hippocampus inatuma ujumbe kwa hypothalamus, then hypothalamus inatuma ujumbe kwa pituitary gland, and then pituitary gland inatuma ujumbe kwenye adrenal gland, inazima yote that process, then mwishowe the amygdala inaweza kuwa imezimika. Ikizimika, then inamaanisha moyo uliokuwa unapiga kwa kasi unazimika, alafu ile damu iliyokuwa inakimbia na chembe chembe zile kwa mwili, damu inatulia taratibu hadi mtu unapata amepoa, joto lililokuwa kwenye mwili inakuwa imepungua. Now, so mpaka hapo kuna kitu ambacho labda tuweze kurudia taratibu tunapoenda kumalizia katika sehemu hiyo. Tumesema ya kwamba kazi ya amygdala ni kuangalia kwamba ubongo umepata communication ya jambo lililotendeka katika mwili ama jambo linalotendeka nje ya mwili, alafu kupeana ujumbe unaostahili. Tukasema ya kwamba amygdala kazi yake ni kupasa sauti, ni alarm. Na alarm hiyo inapopigwa, kawaida amygdala inapiga sauti kwa hypothalamus. Hypothalamus ndio inayotuma ujumbe kwa sehemu inayoitwa pituitary. Then pituitary inatuma ujumbe kwa adrenaline gland, alafu kuna sehemu nyingine ambayo inaitwa the hippocampus na the frontal lobe. The frontal lobe kazi zake na hippocampus ni kupima na kutathmini matatizo yaliyopo kwenye kimo na Tatizo na tusemeje sasa, the degree of the trouble ambayo ipo na the degree of response ambayo inapatiwa, kama imetosha au haijatosha. Kama haijatosha, then the hippocampus inapasa sauti zaidi kwa amygdala kwamba haitoshi, tunahitaji msaada zaidi, tunahitaji nguvu zaidi. So amygdala ikipata hiyo sauti, then inaongeza sauti kupasa, then moyo wa binadamu unakasa kupiga sauti, unapiga kasa kupiga kwa kasi hadi kiwango cha kwamba huyu binadamu atakuwa katika hali ya kuondoka kwenye tatizo lile ama changamoto lile ambalo alikuwa linamkumba. Na assume ya kwamba sasa ni opposite, kwamba changamoto halihitaji response kubwa ama changamoto sio kitu cha halisia, then the dorsal lateral prefrontal cortex inatuma ujumbe kwa sehemu hiyo ya hippocampus kwamba tatizo hili sio la kifo ama tatizo hili sio mbaya nilivyokuwa nimelikusudia, labda si nyoka. Then hippocampus inatuma ujumbe kwa hypothalamus inayozima pituitary. Ikishazima pituitary, inazima adrenal gland na amygdala nao inatulia taratibu hadi mtu anarudia kukua sawa jinsi alivyokuwepo. So tunaporudi sasa nyuma katika mtazamo wa afya, so afya yetu basi huwa inaathirika kwa sababu ya kutokuwa na coordination nzuri katika sehemu hiyo ya ubongo. Na maanisha nini katika kusema kutokuwa na coordination nzuri? Now assume ya kwamba ndio umepata kulikuwa na habari imetumwa kwa amygdala ya kwamba kuna nyoka na amygdala ikapasa sauti. So definitely kuanza kukua na excitement kwa the circuit system ya amygdala, lakini tatizo lenyewe alikokuwa in the magnitude ambayo amygdala imepasa sauti. So inamaanisha the frontal lobe ama sehemu ya kufikiria na hippocampus inafaa iangalie response, alafu iseme ya kwamba I think hii response it's not worthy issue ambayo tuko nayo, kumaanisha amygdala inafaa ifanye nini? Itulizwe. So upate hakuna coordination kati ya amygdala na hizi sehemu zingine mbili ambao ni the hippocampus na the frontal lobe. So utamaanisha amygdala itaendelea kupasa sauti zaidi, na kadri inaendelea kupasa sauti zaidi, then huyu mtu atakuwa yako katika panic mode ama anxiety. So huyu ndio mtu ambao unapata ya kwamba then ni mtu ambaye anaathirika kwa urahisi na kitu tunachokiita fear ama emotions, kumaanisha sio mtu ambaye yuko katika hali nzuri ya kuweza kudeal na emotional issues za maisha. Habari yoyote ikimpata, hana uwezo wa kuipima na kurespond na kuweza ku control how amygdala inafanya kazi. So these are the people ambao utawapata wanapitia vitu zinazoitwa, for example, anxiety disorders. Anaweza kuwa na anxiety disorder ya kitu chochote ama fear disorders kuhusu kitu chochote. Na matatizo yaliyopo hapa ni kwamba ikiwa amygdala basi inamfanya kazi, ndio inayomuongoza, then kuna another part ya lesson ambayo tunafaa tuangalie jinsi ambavyo ubongo, samahani, the mind now, tuzungumzie not the brain but now the mind, jinsi ambavyo inavyofaa kufanya kazi. Iko na four different levels. Ya kwanza ni reason, ya pili inaenda kwa will, ya tatu inaenda kwa thoughts, ya nne inaenda kwa kitu kinachoitwa the feelings. Now of course by now ukishasikiza hizo vitu vinne unajua mahali ambapo amygdala inapatikana. Amygdala inapatikana katika level ya mwisho ya the mind of binadamu ambayo inaitwa the feeling and emotional will ama level. And then reason inakuambia definitely hii inapatikana katika ile sehemu ya binadamu kwenye ubongo wake, mahali ambapo anatumia kuwaza na kupima jambo. Na tukasema ya kwamba wakati wowote ambapo sehemu moja ya ubongo iko hali ya juu, then definitely the other one inakuwa off. Haitakuwa off in the sense kwamba iko completely dead, but itakuwa iko chini ya nyingine. Kumaanisha ikiwa amygdala iko juu, fear iko juu ndio ina drive, then this person atakuwa anakaa driven ku make decision kutoka kwa feelings, and then feelings zake zinaongoza the thoughts ambazo anakuwa nazo.
And then the thoughts ambazo anakuwa nazo zinamuongoza ku make choice, and then the choice ambayo anakuwa nayo ndio inaongoza reasoning yake. So it's a person ambaye who is kind of, you can say, ako abnormal, because badala a make decision from reason, achague ku make action na choice from reason and fact. Huyu ni mtu ambaye ana make choice because of feelings na thoughts ambazo feelings imempatia. So the thoughts ambazo anakuwa nazo, these are erotic thoughts, haziwezi kuwa trusted, because ukiwa na feeling ya kwamba you are unworthy, that's a feeling. Now, a feeling of you are unworthy, it makes you start gauging yourself and having thought about yourself that are not true. Kwa mfano, I am unworthy, sifai chochote, and then it gives you a thought that hata nikikufa hakuna mtu ambaye atakuwa na hasara yoyote. That's a thought mtu amepata. So this thought imekaa generated na feelings. So this thought is not true. Ama hii wazo ambalo amekuwa nalo is not a thought ambayo unaweza rely on, because it's a thought ambayo iko from abnormal thinking. But ikiwa angetumia reason, ajiulize ya kwamba for whatever circumstance ambayo amejipata, ajiulize, is it true kwamba niko worthy or unworthy? Atafute facts about the worthiness yake binadamu ni ipi. Now, when you're looking for worthiness of something, you must have fact to test and prove that this is something that is truly proven kwamba I am worthy this and that. Now, feelings fluctuate, so hauwezi tumia feelings to prove that you are worthy or not worthy. So that means you'll need facts and evidence that is outside yourself. So that's why you go to the evidence in the scriptures and you go to the evidence katika science to prove what is your worthy from the scriptures and what is your worth from science. Now, if you realize that the fact is that I am worthy, I am of more value, then you decide and you choose to believe what the reason of the high faculty imekuambia you are. And that choice, remember tulisema ya kwamba you have control na kile unachokiamua kukibelieve. But whatever you have believed automatically has power over you. So unaweza kumbuka ile kesi ya a doctor and a person ambaye alikuwa amepitia an experience of a witch doctor. Just by power of belief, then the body is able to respond to the belief system. So once mtu amemake a choice to believe the thought that has come, that ambayo imekaa led ama imekaa generated from reason, that this reason is based on evidence and fact, then the thought ambayo amekuwa nayo imekaa chosen from reason. So it is reason, choice, and then the thought. Then hii thought ambayo atakuwa nayo, now it's a thought that I am worthy. Na hii thought I am worthy then will start suppressing the fear. How? It will start silencing the amygdala. So people who have a high state of anxiety or a high state of feelings that are not controllable, including anger, the problem that is there is that there is no coordination between reason and amygdala. So unapata what is leading this person is the feeling. So it's a person who has always been working or living and making decisions kutoka kwenye sehemu ya hisia inayoitwa the feeling part of it. Now, tukishasema hivyo, tukumbuke hivi. Tulisema this person anaweza pata kukua na hii state from different reasons, from different angles. Anaweza kuwa na tatizo hili kupitia issues tatu. Ya kwanza, biologically makeup or the structural part of the brain, based on whether this person ame undergo any injury or any physical damage, ama inaweza kuwa out of thoughts. Now thoughts, these are the softwares, and thoughts now ina include, tulisema ya kwamba amygdala ndio ambayo iko na belief system, ndio ambayo iko na memory system. So experience zote ambayo binadamu amepitia zinaitwa experience, kama ni nzuri ama ni mbaya, ziko in memory. These are experiences, these are sacred memories ambazo amehifadhi in the amygdala or the limbic system in general. So ikiwa ako na experience aliyoipitia kwa maisha ambayo ilicause huyu mtu akuwe na a memory of fear, so ako na trauma, inaweza kuwa post something, inaweza kuwa post sexual abuse, Post accident, post war. So it is a trauma ako nayo. So this trauma, depending na vile ambavyo aliweza kudecode the experience ambayo alipitia, meaning the way aliinterpret, if the fear and the event that came led him to make decision out of the feelings itself, but rather out of facts and the truth and the science and the proven evidence, then atakuwa ni mtu ambaye ako na pathway ama ako na information ambayo inaweza pull towards making decisions out of fear. So that is the software ambayo ako nayo. So that software inaweza result to a malfunctioning brain ikiwa inaweza kupata trigger kwa wakati mmoja katika maisha yake. So ukishaelewa mpaka hapo, then the point therefore that is simple is that you must be able to know, ujue relationship ambayo ipo kati ya situation ambayo binadamu ako nayo anayopitia na past experiences zake, kwa sababu different people tumepitia different experiences za life. So these different experiences za maisha zimetupatia different scars and wounds, and these scars and wounds, they are stored kama information. Now assume someone amepitia abuse katika ulezi wake nyumbani, amepitia abusive upbringing, inaweza kuwa verbal, inaweza kuwa physical, out of maybe ku grow up na familia ambayo mama ni mlevi, baba ni mlevi. So this person katika maisha yake yote, whatever that has been stimulated with the time is amygdala. Just assume ya kwamba mzee akiingia kwa nyumba, the moment umemsikia kutoka kwa mlango akianza kuongea na ulevi wake kutoka kwenye mlango, kwenye gate, then automatically the system that will be kicked and respond immediately will be amygdala, preparing wao wakuwe katika hali ya kukimbia kwa ajili ya kujiokoa wenyewe. Kesho the same event inarudia, kesho kutwa the same event inarudia. So utagundua this ni mtu ambaye, go home, go home. Huyu ni mtu ambaye utapata amygdala has been over stimulated with the time, imekuwa ikisimuliwa kati anapoendelea. So anapoendelea kusisimuliwa na response ya fear, then the brain is being conditioned to kukaa used to make decisions out of fear, na so atakuwa katika a state of anxiety all the time. So that means with the time anahitaji tu a small trigger, a small trigger, whether it is a breakup in a relationship ama rejection in life ama maybe fear of life in terms of finance. Just a small trigger, it cause the trauma from back from childhood ikae manifested at that age. But then, so ndio uweze kuwa kusaidia mtu kama huyo ama to restore the normalcy, then you must start exploring to know where the problem began, na huyu mtu katika maisha yake yote, the experiences ambayo ameipitia, ameinterpret those experiences aje, and what are the things ambazo amestore katika maisha yake, then ikusaidie kuanza ku restore the normal thinking pattern from reason, kuchukua an event, kuchukua a thought and start exploring the thought. That's now you're empowering the reasoning power. The more you empower the reasoning power, which is now the frontal lobe, you are trying to quell or you're trying to switch off the amygdala. It won't be a one day event. Itachukua kitu ambayo itachukua muda, but with the time, then you're making exercise, and this exercise ambayo unaifanya, then the brain will condition itself to a new thinking pattern of life. Now remember tukasema ya kwamba amygdala ikikuwa active, ina switch off what we call the anterior cingulate cortex. The cortex is the one ambayo ina deal with empathy and relationships, whereby someone is more of a person who think about the other person kuliko kujifikiria mwenyewe. And then amygdala is always a fear and survival thing. Wakati wote ambapo fear na amygdala iko on, then inamaanisha huyu ni mtu ambaye the only thing anataka Fanya ni kustruggle to survive. So amygdala therefore is something ambayo ina work antagonistic with the anterior cingulate. So then you must start training the person ama kujitrain mwenyewe to start being useful to other people's life. The more unakuwa useful to other people's life, the more you are trying to divert the function of your brain from amygdala kwenda kwa the part ambayo ina deal with sympathy and empathy with other people. I hope mpaka hapo hiyo tumeyozungumzia, then it can be of help for us to know then where can be problems when it comes to some of emotional issues ama emotional disorders ambazo tunazi go through. Now kuna other things ambazo zinaweza kuwa zina cause this type of response kwa amygdala ama kenye inafanya kunakuwa na disconnection between the reason and the amygdala. One is to deny the truth. So assume ya kwamba umepata kuona something like a snake. We said already or immediately amygdala yako itakuwa inapasa sauti kukujulisha kwamba this is danger, you need to prepare or you need to do something. And then you assume. Now the brain, once it has recognized danger and you assume, now the behavior or the act of denying that truth is a mistake or it is going contrary to what it's supposed to be done. Basically, we may refuse to accept the fact. So amygdala will keep sounding. In fact, it has sound double because it will sound to tell you that whatever you have done is wrong or that's a lie. Number two, it will sound also to tell you that this is still danger. So it will make amygdala to kick in. Now, what will make us to be emotionally driven people? Number one is refusing fact and refusing the truth. And then there's one nyingine is about believing a lie. So assume ya kwamba maybe nime go through what we call a heartbreak. You will be going through grief. Now, grief is something that you cannot avoid. Now, grief bado inatumika katika amygdala. Now, the grief can easily graduate towards a disorder if it's not managed. It's okay to grieve, it's okay to go through pain. But now, how you deal with that may result to a disorder later on, ama kwa hiyo barabara unaotembea unaweza result kwa kupitia a problem mentally. Kwa nini? Because if you refuse to accept the outcome of whatever event, inaweza kuwa loss of job, inaweza kuwa loss of life, inaweza kuwa loss of relationship. So if you refuse, that refusal is a decision ambayo imekaa made contrary to the fact, contrary to the truth. So it will make amygdala to continue being stimulated na amygdala itaendelea kupasa sauti. Then it is making the problem more worse. So that means the first step towards recovery from those type of traumas, inaweza kuwa grief, inaweza kuwa heartbreak, inaweza kuwa heartbreak, I mean relationship breaking, inaweza kuwa all those many things, is accepting the situation, is accepting the truth of the outcome the way it is. Now, once you've accepted, you are now in the recovery road. Unaweza anza kudeal with the situation based on how you will be able to find resources nearby you. The other way in which can break the communication between the frontal lobe and the amygdala so that kusikuwe na communication nzuri is when we go contrary to the laws of God. Now, amygdala, one, the way we say, it's not only useful in giving us attention signal kwamba kuna tatizo, tulisema pia it is something ambayo inakaa used towards helping us to learn. But now, amygdala is also important kutujulisha wakati ambao tumefanya kosa fulani. Now, the importance of that is that you may correct the mistake, urudishe the right principle in your life. So assume ya kwamba you have never stolen na hujawahi iba chochote. Now, if you are tempted to steal, you have a feeling of jealousy, uko na hisia ya wivu, uko na hisia ya maybe tamaa. Now that immediately will be something that is wrong. And so that feeling itself, your brain using your frontal lobe itakwambia ya kwamba this feeling ambayo uko nayo against your brother, it's not correct. So kile ambacho binadamu tunafanya, of course you blush off whatever reason has told you and whatever fact and the truth has told you. So ukisha assume, ume brush off, you will be tempted to steal. Now, when you are being tempted to steal, the thought of stealing comes in, which is going contrary to reason. So lile wazo la kuja kuiba likiingia, then amygdala, remember you have refused truth again. So amygdala will start kicking with more sound, meaning kutakuwa na mdundo kwa moyo, utakuwa na msisimuko fulani, a very strange feeling. And as it will be a feeling of guilt, a feeling of fear. But now once you've made that decision, already that decision has affected your function of your brain. You have used your brain contrary kulingana na jinsi ambavyo ilikaa ordained to function. Now next time it will be easy for you to steal, but again amygdala ita protest. Meaning what? Every time tukienda kinyume na amri za Bwana, ama any time tunaenda kinyume na principles za sheria za Bwana, amygdala will always inform us. Now the reason why not to inform, it's not that it causes torture to us, it's to inform to help us correct. Now if we refuse to correct, then the problem begins there. The anxiety can be caused out of that. Majuto ya makosa na hatia ikiwaka ndani ya maisha ya mtu, then this person will start having a disorderly thinking ambayo inaweza result to a physical health issue. So hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza sababisha mtu akuwe na activities ziko very high kwa amygdala. Number two, ikiwa mtu ako na holding of grudge. Grudge kumaanisha mtu alikukosea na haujamsamehea, then it means umemshikilia kitu chochote katika moyo wako. Then that grudge, it's not something that's supposed to be there. So once you're holding, the brain is not always designed to hold something that is against the principles of love. So anterior cingulate cortex will always be telling you kwamba you need to start thinking about this person, you need to love this person. Now, because you not respond to that because of the grudge, then amygdala will be telling you all the time that you have a problem, which will be responded to every time ukiona yule mtu. Ukimwona unasikia kana kwamba moyo unapasuka. Ukimwona unamwona kana kwamba moyo unadunda dunda. It's because it is telling you kwamba kuna matatizo na hayo matatizo unafaa uyasuluhishe. That include resentment na all the things ambayo inaitwa anger kuhusu kitu fulani ama kuhusu tukio fulani. Kwa hivyo those things, they are not friendly for our health, na lazima tuamue kuzisolve na kuzi attend to if we have to restore peace in our mind, to restore happiness in our mind, to restore the balance of our functioning of the brain. Now, there's another part ambayo tunafaa tuzungumzie, which will be including our doctrines, how doctrines can stimulate the amygdala and with the time causing a disorder katika brain, katika our functions, jinsi ambavyo the brain ina function, jinsi ambavyo our mental health is affected by doctrinal beliefs that we have. For now, I believe that hapa mpaka hapo mahali ambapo tumefika, we have picked a few tips here and there on how we can be able to apply the science of the brain towards the road of having happiness, peace, and tranquility in every sphere wherever we are found, whether it's in relationships, whether it is in church, whether it is in society. That's how basically the brain function. And once we have known where problems can arise, we can always try to solve when those problems comes up, or try to avoid a wrong approach of life ambayo inaweza tuletea matatizo ya afya yetu kwa muda usiokuwa mrefu. I think up to that point I have to stop there. And it's also good to note that if we allow our amygdala to be able to be driven so much with fear, or so much with anxiety, or so much with feelings, or so much with pleasure, then we are destroying our power of reason. That's why then if someone amekuwa mtu ambaye anaongozwa na feelings, whether it is about sex, whether it's about food, whether it's about anger, whether it's about resentment, that person reasoning yake iko okay. So you will see it when someone and make decision. Someone who make a decision out of anger, Definitely you will do damage. Someone who makes a decision out of resentment, definitely you will do damage. Mtu ambaye ana make decision out of sexual desires, definitely you will make damages. And you not you make damage kwako, and of course you'll make damage kwa watu wengine. And that's why, for example, someone who is driven with pleasure, excitement of the body, or for example, you want to have the hype that comes with drug, you don't reason it's at night. You can even get out uende utafuta drug at that night season. Hawezi fikiria ya kwamba maybe kwa barabara unaweza pata robbers who can be able to do damage to you. That time utakuwa unawaza that way until you have gotten that buff ama hiyo feeling ulitaka from that drug. Until we party, that's the time you start being sober, because now the body has been quenched, now amygdala has been silenced. So it affects our reasoning, and you once you have a reasoning ambayo iko faulty, then definitely you are exposed to many dangers, and you're exposing other people also to danger. Now, if it's a person who is driven with sexual desires, then whatever you think about is not the consequence of whatever sexual behavior you take in, or haukai driven to know the consequence of every choice you make. You just first believe you have in your mind is that I will be okay, I will feel good if I have this feeling met. So if it's going at night to tafute kahaba, that's okay. If it's okay to go and look for whatever woman is available and you pay for it, that's okay. You don't reason the consequence of that. If it's about maybe getting out of home and maybe going to people's places ambazo wewe hujui watu wa ipi, you still go out like a young person. Maybe unapata msichana ambaye ametoka kwa usiku being driven with a sexual desire to go and look for a boyfriend somewhere at night, not thinking the damages or the consequences or the dangers ambazo atapata kwa barabara. Why? Because the frontal lobe is affected. This person does not reason out clearly. I think mpaka hapo, Mungu awabariki. Tutapatana wakati mwingine. Let's pray. Baba tunayekupenda, tunakushukuru sababu ya nafasi hii ya kuweza kuangalia kipindi hiki cha afya yetu ya akili. Kuna mengi ambao tunafaa tujifunze kwa ajili ya kuishi kwenye maisha ya afya. Tunaomba ya kwamba uendelee kutuelimisha, ukituongoza kupitia njia zako na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.